Habari, kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya na ya kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya kuzuia na kupambana na uhalifu hapa nchini. Kwa sasa hali ya usalama wa nchi ni shwari na matukio makubwa ya kiuhalifu kwa kweli naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa yamedhibitiwa, na pia hata matukio madogo nao tunaendelea kuyadhibiti kadiri yanavyojitokeza. Na ukiangalia kwa takwimu za makosa ya jinai ambayo kwa takwimu za makosa ya jinai zinaonyesha kwamba makosa makubwa na madogo ya jinai kwa pamoja kwa kweli yamepungua kwa asilimia 6.9 kutoka makosa 50,424 kwa mwezi wa Januari 2019 hadi kufikia makosa 46,940 kwa mwezi wa Februari. Kwa upande wa matukio ya usalama barabarani, takwimu zinaonyesha kwamba jumla matukio makubwa ya usalama barabarani yalikuwa 254 ambayo kwa yameripotiwa kwa mwezi wa Februari 2019 ikilinganishwa na matukio makubwa ya usalama barabarani 279 yalipotiwa mwezi Januari mwaka huu 2019. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna upungufu wa makosa 23 na asilimia 9. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa kwa kipindi hichi ambacho nimekielezea hali imekwenda vizuri kwa makosa ya jinai, lakini vile vile makosa ya usalama barabarani hali si mbaya. Lakini pamoja na kuzungumza hilo, nimeona ni vizuri vile vile niweze kulizungumzia issue ama tukio ama habari inayomhusu mwananchi mmoja ambaye ameonekana jana kwenye vyombo vya habari kudai kwamba amembikiwa kesi ya mauaji. Sasa kufuatia taarifa ya au taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mashtaka DPP kwamba kuna askari polisi pale mkoa wa Tabora wamembambikizia kesi ya mauaji huyu ndugu Musa Adam Sadiki ambaye jana alitokea kwenye vyombo vya habari akilalamika. Na vivyo tumemwona au tumemshuhudia mkurugenzi wa mashtaka DPP ambaye alikwenda kule Tabora kulishughulikia swala hili akitoa taarifa yake. Napenda kusema kwamba hizo taarifa za malalamiko kutoka kwa mwananchi huyo pia sisi polisi tulizipata kupitia barua yake ya malalamiko, na kutokana na malalamiko hayo ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai hapa makao makuu ya polisi iliona ni vyema imtume ofisa wa cheo cha juu kwenda mkoa wa Tabora kufanya ufuatiliaji wa tuhuma hizo ambazo zilikuwa zimetolewa na huyo mwananchi kupitia hiyo barua yake. Na ofisa yule alifika Tabora na mpaka sasa hivi yuko Tabora kushughulikia swala hili. Kiufupi na kwa taarifa ambayo ametuletea ya awali, kulikuwa kuna ukweli kwamba mwananchi yule alikuwa ameonewa, na mpaka sasa hivi ofisa yule yuko Tabora kukamilisha upelelezi ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili dhidi ya ofisa ama askari aliyekuwa amefanya tukio lile, kwa sababu tunaamini na tunaelekezwa siku zote kwamba katika kufanya kazi hizi za polisi tufanye kazi hizi za polisi kwa weledi na kuzingatia misingi ya sheria.
Sasa kama kuna askari ama mpelelezi yote amekwenda kinyume, kama jeshi hatuwezi kukaa kimya, bali tutachokifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba hatua zinazostahili zitachukuliwa ili vitu hivi visijirudie. Lakini vile vile sasa hivi kama unavyojua tuna operation mbalimbali katika mikoa especially ya kanda ya Ziwa, lakini ni maeneo ya ile mikoa ya Kigoma, Geita, Simiyu. Kwa mkoa wa Simiyu, jeshi la polisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao katika mkoa huo tumeendelea kufanya operation, na operation hizo zilikuwa zinalenga kuwasaka wahalifu ambao walikuwa wanafanya mauaji maeneo hayo ya Simiyu, lakini vile vile na maeneo ambayo yako pembeni ya mkoa wa Simiyu. Na operation hizi zitakuwa ni endelevu na zitakuwa zinafanyika nchi nzima ili kutokomeza uhalifu na wahalifu katika maeneo hayo na maeneo mengine ya nchi. Katika operesheni hizo, eneo hilo la Simiyu ambazo bado zinaendelea mpaka sasa hivi, tulifanikiwa kukamata wahalifu 46 na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 34 kwa kosa la kupiga ramli chonganishi na wengine kukutwa na nyara za serikali. Na wapo wengine ambao upelelezi unaendelea ingawa kwa nchi ya dhamana. Umekuwa akiripoti polisi wakati tunaendelea na upelelezi, pale ambapo ushahidi ukishapatikana na wenyewe watafikishwa mahakamani. Ninapenda tu niweze kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi ambazo zitawezesha kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Ila tunawashukuru sana wananchi ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa jeshi, lakini vivyo tunaomba waendelee kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kufanikisha amani na usalama katika nchi yetu. Sababu siku zote tunaamini mahali pote penye usalama ndipo kunakuwa na maendeleo. Sasa ili tufikishe taifa letu kwenye maendeleo, ni vizuri basi kila mmoja ahakikishe kwamba kunakuwa na usalama na watu waweze kufanya shughuli zao za kuhakikisha kwamba taifa letu linatoka kwenye hatua duni na kwenda kwenye hatua nzuri zaidi. Mimi labda kwa kifupi nilikuwa napenda kuzungumza hayo. Nitegemee maswali kutoka kwenu. Naam.
Naitwa Alfa kutoka TBC. Je, jeshi la polisi linakuwa lina utaratibu gani wa kupokea malalamiko pengine ya watu ambao wanakuwa wameonewa na kubambikiziwa makosa? Kwa sababu kwa huyu ilitokea bahati tu habari yake ikaweza kuonekana. Je, kwa wale ambao pengine wanabambikiziwa makosa, utaratibu wa jeshi la polisi kupokea malalamiko kama hayo ukoje?
Tumekuwa tukipokea siku zote pale mtu ambapo anakuwa anaona au anahisi kwamba anaonewa na askari ambao ni watumishi wa jeshi la polisi. Kwenye ofisi za makamanda milango iko wazi, wakuu wa polisi wa wilaya milango iko wazi, na tukiwa tukipokea malalamiko mengi na ilikuwa yakishughulikiwa vizuri. Kwa wale ambao wanakuwa tayari kama huyu ambaye alikuwa ameshafikishwa magereza, upo utaratibu ambao anaweza katika hata barua ikifika kwa kamanda anaweza kupeleka kwa mkuu wa upelelezi, then ufuatiliaji ukaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki zao.
Naomba wananchi wasiogope pale ambapo wanahisi kwamba wanaonewa, wawe wepesi tu kwenda kutoa taarifa kwa viongozi, kwa sababu ukiwa kiongozi mahali, na ndipo tumeelekezwa kwamba kuhakikisha kwamba tunatoa haki, sio kukandamiza. Inawezekana kuna askari mmoja ama ofisa mmoja akaenda kinyume na maadili mema ya jeshi. Sasa watu wasisite pale ambapo unaona kwamba anatendewa ndivyo sivyo, basi hawezi kutoa taarifa kwa viongozi. Ndio maana ukiangalia kwenye kile kituo tuna namba zetu za simu pale. Anaweza kutoka kwa simu, anaweza kwenda kumface. Upo utaratibu huo, wala usiwe na wasiwasi.